Karibu 255Futball na leo tunakuletea tetesi za usajili zinazoshika kasi katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linafungwa mnamo Januari 15 mwaka 2023. Ila wakati naendelea, ningeomba sana wewe mdau wangu ambaye umeingia kwenye chaneli yetu kwa mara ya kwanza, ubonyeze neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa wanafamilia wa 255Futball. Klabu ya Simba ipo kwenye harakati za kuboresha eneo lao la kiungo na taarifa za ndani zinasema baada ya kumtambulisha Saido Ntibazonkiza, sasa klabu hiyo imegeuka kwenye dili la kumwongeza kiungo mkabaji Mudathir Yahya ambaye aliachwa na Azam FC katika dirisha lililopita. Simba wanamuona Mudathir kama mtu sahihi wa kuimarisha eneo lao la kiungo kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukaba, kupiga pasi pamoja na kushambulia. Na kama mambo yakienda vizuri, nyota huyo atapewa mkataba wa miaka 3, huku mazungumzo baina ya nyota huyo na viongozi wa Simba yakienda vyema. Mudathir kwa sasa ana umri wa miaka 27 na ni nyota huru kwani hana timu tangu alipomaliza mkataba wake na Azam FC mnamo mwezi Agosti mwaka 2022. Sakata la Cesar Manzoki linazidi kuwa na sura mpya kwani nyota huyo ameonekana kushindwa kuendana na soka la nchini China katika klabu yake ya Dalian. Manzoki amekuwa akiwindwa na Simba tangu dirisha lililopita akiwa na mabingwa wa nchini Uganda, klabu ya Vipers. Nyota huyo alijiunga na Dalian tarehe 25 mwezi Agosti na kutia wino wa muda mfupi wa miezi 4 na mkataba wake unatamatika siku 3 zijazo ambapo itakuwa tarehe 31. Nyota huyu ameshindwa kuwaridhisha waajiri hao ambao wameonekana kusaka mshambuliaji mpya, huku Jose Kanta pamoja na Adrian wakihusishwa zaidi kuchukua nafasi yake. Manzoki hajashiriki michezo ya mwisho ya klabu hiyo kwani alikuwa mchezaji wa kwanza kupewa ruhusa ya kuondoka mapumzikoni. Hivyo hayupo kwenye mipango ya Dalian kuelekea msimu ujao, wala hajasaini mkataba mpya kama watu wanavyodai. Simba wanasubiri tarehe ya mkataba wa Manzoki kutamatika ili waweze kumvuta nchini na kumtambulisha rasmi. Kwa sasa Manzoki hayupo nchini China na tetesi zinasema yupo kwao Kongo kwa ajili ya mapumziko mafupi. Hivyo Manzoki kutua Simba ni swala la muda. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Abha Sports Club ya nchini Saudi Arabia anakocheza nyota wa zamani wa Simba na Al Ahly Luis Miquissone imepanga kuvunja mkataba wa mkopo wa nyota huyo ambaye alijiunga kwa mkopo msimu mmoja. Hii inakuja baada ya klabu hiyo kumtimua kocha aliyependekeza usajili huo Sven van der Broek na hivyo kuleta kocha mpya ambaye ni Roel Koeman. Kocha huyu raia wa Ureno amependekeza nyota huyo apunguzwe ili aweze kuchagua nyota mwingine wa kigeni atakayeweza kuendana na kasi ya ligi ya Saudia. Luis Miquissone alijiunga na klabu hiyo mwezi Agosti na kufanikiwa kucheza michezo 6 na kufunga bao moja pekee mnamo Desemba 17 dhidi ya Al-Tai. Simba ilifanya jaribio la kutaka kumrejesha kundini nyota huyo, lakini mshahara wa nyota huyo ulitajwa kuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea dili hilo kushindikana. Al Ahly na Abha Sports Club kwa sasa zipo kwenye mazungumzo zaidi juu ya hatma ya nyota huyo, huku Al Ahly wakiwa hawana mpango wa kuendelea na nyota huyo. Tetesi za kusajiliwa na klabu ya Yanga hazina ukweli na hatma ya nyota huyo ipo mikononi mwa Al Ahly wenyewe ambao ndio wamiliki halali wa nyota huyo hadi mwaka 2025. Kipengele cha mauzo kati ya Simba na Al Ahly juu ya nyota huyo kinawabana Al Ahly kwa kuwataka kumrejesha Simba ikiwa watashindwana na nyota huyo. Hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Bwana Salim Abdallah Try Again. Hivyo lolote linaweza kutokea. Na la mwisho kwa leo ni kuhusu sakata la Feisal Salum. Kwa taarifa tu ni kwamba Feisal ameonyesha kutoridhishwa na ushawishi anaoupata kutoka kwa viongozi wa Yanga, hasa kwa kumtumia mama yake na baadhi ya watu wake wa karibu. Feisal ameonyesha wazi kuwa anahitaji kuondoka kunako klabu hiyo na sababu kubwa ikiwa ni maslahi bora aliyopata nyota huyo kutoka katika klabu ya Azam FC. Yanga wanajitahidi kumaliza jambo hilo kwa kumuita Feisal mezani ili waweze kuangalia namna ya kuboresha maslahi yake. Lakini mpaka sasa Feisal ameonekana kushindwa kabisa kushawishika. Hivyo Yanga wanaangalia namna ya tofauti ikiwemo kupeleka malalamiko katika mamlaka za juu za soka duniani ikiwemo FIFA pamoja na CAS, huku taarifa zikizidi kueleza kuwa Yanga wanaanza mchakato wa kutafuta nyota mpya wa kwenda kuziba eneo hilo, na siku si nyingi tutakuja na jina lake na taarifa zake zote muhimu. 255Futball tunapenda kukushukuru kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Pia ningeomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha uniandikie maoni yako hapo chini na mimi nitayasoma. Asante. Asante.